Kuna aina mbili za watu katika hii dunia. Kuna wauaji ndoto na wajenzi ndoto. Wauaji ndoto wapoje? Wauaji ndoto ni wale watu ambao ukienda kumwambia kitu au akiambiwa kitu, mfano kama ni wazo au idea, anaweza akakwambia fulani alifanya kama hivyo mwaka jana, mwisho wa siku akafeli. Au hilo wazo lishapita na muda, mwaka jana watu ndo walinufaika sana na hiko kitu. Au utakuta anakuambia hilo wazo kwa wewe hamuendani kabisa, yaani labda ingekuwa mtu fulani ndo angelifanya, lakini wewe hilo swala bado, yaani hilo wazo wewe halikufiti kabisa. Au anaweza akakwambia unachokifanya hakikustahili. Kwa ni watu ambao yaani wazo lile au idea wanalipinga, ndio maana wanaitwa wauaji ndoto. Inaweza kuwa biashara unataka kumwambia ndo anakujibu kama hivyo. Alafu pili, kuna watu ambao wanaitwa wajenzi ndoto. Hawa wajenzi ndoto ni watu ambao ukimwambia kitu yeye yupo positively, yani kwa ajili ya kukusupport. Mfano unaweza ukamwambia idea au wazo, unamwambia then yeye ana replay, anakuambia wewe kukurudishia kwamba aha, kwa hiyo hiyo ndio idea yako. Sasa plan hapa inatakiwa iwe hivi, 1 2 3, unatakiwa ufanye 1 2 3, epuka 1 2 3. Au unaweza kawa unamwambia kitu kingine anakuambia aha, iko kitu inabidi umuone mtu fulani sababu yeye ana 1 2 3, lakini mimi nina 1 2 3. Unaweza ukaenda ukamwambia ikakusaidia pia nayo kupata 1 2 3. Yani iko kwa ajili ya kukusupport katika kitu ambacho wewe unataka kukifanya au hilo wazo. Yani watu ni wako positively katika kusaidia wazo fulani, na ndio maana anaitwa wajenzi ndoto. Sasa mimi kwa kushauri, ningependa uwe ni mjenzi ndoto, sababu itakusaidia. Kwa sababu gani itakusaidia? Duniani hapa ukipanda mahindi utavuna mahindi, na sisi wote duniani hapa tunakuwa tuna frequency zetu. Kwa hiyo jitahidi kusend frequency za wema, hakika ndo utakao kurudia na si ubaya. Usijitahidi kuvunja mtu moyo katika kitu chake. Kuwa mtu ambaye unasapoti mtu. La kama kitu hauna ujuzi nacho ni heri ukasema kwamba muone mtu fulani, ila yani kuwa mtu ambaye ni positive katika wazo la mtu. Ningekushauri uanze kwa hiyo, kwa sababu hiyo itakusaidia. Utaanza kuona mabadiliko kwenye maisha yako, utaanza kuvuta watu ambao ni wema katika life yako. Kama video hii imekuwa ni msaada kwako, usisite kusubscribe, ukalike, ukashare na marafiki zako ili nao wapate kujua kuelewa aina hizi mbili za watu. Pia ningependa ucomment chini hapo useme wewe ni mtu wa aina gani, ni muuaji ndoto au mjenzi ndoto, ili tuangalie tutakusaidiaje. Kuna vitu inabidi uwe unazo kuvifanya ili kujitoa katika hiyo nafasi ya kuwa wewe ni muuaji ndoto, sababu sio kitu kizuri, na ukiharibu za wenzio tegemea kutojenga za kwako, sababu principle ni ile ile katika kila action kuna opposite reaction. Asanteni sana.